Niko poa, niko bombastic. Sasa hivi wananiita ile ya rais wa hehe wote Tanzania, watu wameniongezea cheo kingine.
Wana
Sasa hivi wananiita semaji la CAF la kimataifa la kujitegemea lisilolipwa na mtu yoyote, lenyewe linapiga kazi. Sasa hivi wamenipa cheo kingine. Unajua mimi nazidi kupewa hadhi ya kimataifa. Wananiita semaji la CAF la kimataifa. Lisilolipwa.
Bana, tutarudi hapo. Twende hapa. Tumesikia wekundu wa Msimbazi Simba wamefungiwa kusajili. Umezipata hizo?
Nimegee kaka wewe bwana, hii dunia hii.
Kuna malipo hawajakamilisha bwana.
Hii dunia bwana, sasa hivi dunia sasa hivi ipo kama kiganja cha mkono. Unajua ukivumba vumba ukivumba vumba, mwisho wa siku linakuja kuvubuka.
Naam.
Vup. Unajua watu wanafanyaga siri, alafu mwisho wa siku sasa wale wachezaji ambao wamewafanyia siri sasa hivi bwana kafa wanaga mbambamba.
Naam. Naam.
Ukileta za kuleta tu mchezaji, mimi nazungumzaga kila siku, mchezaji anapokuja kucheza kwenye klabu haji kucheza kama shabiki. Shabiki au mwanachama yeye anajua kuitumikia klabu, hata iweje atasimama yeye kama shabiki na ni mwanachama wa Yanga au wa timu yoyote kuweza kufanyaje kuitetea nembo ya Yanga.
Naam.
Ila mchezaji anaangalia vigezo na masharti mlivyozingatiana kwenye mikataba, iwe kwenye posho, mshahara. Sasa utakapomzingua kimojawapo, wanakwendana mpaka kwenye maradhi, mpaka hoteli ambao katika mkataba wake wewe mwenye klabu kwamba mshahara wangu ni huu, vipengele vyangu ni hivi, kwamba hata kwenye hoteli unaokwenda kuishi iko ina nyota ya hadhi tano. Lakini ukienda kinyume tofauti na ule mkataba, hapo mchezaji ndugu yangu utamtaka ubaya.
Naam.
Mwisho wa siku sasa ukimtaka ubaya, ndio hiyo ukija kumwacha sasa, mchezaji anakwenda anaangalia kwenye mafaili yake kwenye ile mikataba, akija kubaini kwamba mmemwacha na mshahara wake ambao mlikubaliana kafanyiwa ule uchakubanga chakubanga, hapo bwana hana jiana, moja kwa moja anakwenda kafu ama FIFA. Na wale kafu wakishusha lungu hawarudigi nyuma, hawanaga msalie mtume.
Hakuna msalia mtume.
Wakitoa masaa 24 ni masaa 24 kweli, wakitoa dakika 10 na dakika 10 kweli. Usipotii basi wanakufungia, aidha kufungie kusajili wachezaji au kucheza mechi za kimataifa, au yani wanakusajili tena unaweza kukufungia hata usajili wa ndani, kwa sababu unajua hata TFF wapo chini ya CAF.
Naam.
CAF wanavyoongea jambo wanaifungia klabu, yani wale ndo wanaoshikilia mpira yani ukiona mpira huu wote wa duniani kote wanasimamia CAF pamoja na FIFA. Kwa hiyo lungu likishuka kule alinaga mbambamba, alimwache mtu salama.
Alina gama mama.
Na mimi nilitaka nishangae watoto wa Mudi hawa, tunaangalia usajili wao wa chakubanga chakubanga. Hii ndio nasema kwanza, hii unajua hii ya mara ya pili, hata Sawadogo aliwapelekaga CAF kule. Hii ya mara ya pili ujue Sawadogo ashawahi kuwapeleka kafu, walimwachaga kiumbambambambamba hivyo hivyo.
Sawa dogo nishapeleka.
Sawadogo akawa hana bayana, akaenda kafu kule. Watoto Mudi walipewa masaa 24 wakamlipa pesa zake. Sasa hii ya tena ya huyu mwingine bomu limekuja kupubuka tena. Sisi tunasema kwamba timu ndogo lazima iteseke. Na hii yote wanataka kufuata nyayo za Yanga. Hivi unapofuata nyayo za Yanga, angalia kwanza Yanga ana kitu gani mpaka anaitwa Dar es Salaam Young Africans. Si swala la mchezo kaka.
Jana wa
Tofauti na mtu anaitwa Simba Sport Club, alafu mdhamini anaitwa Mo. Wai. Ni vitu vili tofauti shehe. Ndio maana ukiangalia hadhi ya Yanga na hadhi ya watoto wa Mudi tofauti.
Tofauti.
Yaani sisi level tunaposema tupo kwenye anga za kimataifa, wenzetu wanajikokota, wanajitekenya tekenya, wanataka kufuata level za Yanga. Lakini nawaambiaga huu mziki kuufuata sana. Mwisho wa siku nakwambia unaujua ule msemo wa kusema fata umie fata ufe. Huu mziki huufati. Kwenye msafara wa mamba, kenge na wewe utambe. Hapana, never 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 never. Niwaambie watoto wa Mudi, huu mziki watausubiri sana. Na ndio maana mpaka sasa hivi ukiangalia kwenye tuzo zile za klabu bora barani Afrika, na hii Yanga mpaka sasa hivi amekamata kwenye top 5.
Naam. Iko tofauti ndio.
Yaani katika zile timu 10 mimi nipo kwenye top 5. Sasa juzi nikajaribu kuwasiliana na chama cha mpira miguu CAF. Nikasema mbona mmetuweka kwenye top 5? Wakasema kumbukeni mnamo tarehe 5 mtu alikula hamsa hapo. Kwa hiyo tunaweka kwenye top 5. Kwa hiyo nikija kuangalia lingine tena kwenye ile nani huyo nani Alidi ya Uchu.
Aka Doctor. Juzi juzi naye katozwa faini ya 500,000.
500,000.
Kwa hiyo niwaulize CAF, nikawauliza wa TFF, mbona umetutoza faini 500,000? Kwambia kumbukeni tarehe 5 mlifanya nini? Mlimpiga mtu 5. Kwa hiyo kila kitu tunakwenda kwa 5 5. Yaani kule tumekamata kwenye msimamo wa vilabu bora barani Afrika nafasi ya 5. Na wakati wenzetu mpaka sasa hivi kwenye vilabu bora barani Afrika wapo 27. CAF, unajua watoto Mudi, kuna msemo mmoja unautumia hapa, wanasema tunashangaa CAF kumgea Yanga tuzo ya mpaka sasa hivi yupo nafasi ya 5, top 5. Wametumia vigezo gani? Na kati sisi kwenye mechi za kimataifa, watoto Mudi hao wanasema sisi kwenye mechi za kimataifa tumeshiriki mara nyingi. Sasa CAF wanakiangalia sio kushiriki mara nyingi, wanaangalia wewe katika kushiriki kwako, iwe juzi, jana, zile mechi mbili, wanaangalia katika ile michuano kwanza ulifika wapi, na katika mechi za kimataifa ukiwa ndani, yani ukiwa unachezea ndani kwa wewe mwenyeji umefanya nini, na ukiwa nje wago unafanya nini. Hivyo CAF wote wanavizingatia. Sasa tunawakumbusha kwamba CAF wanaiangalia Yanga kwenye mechi za kimataifa, akiwa ugenini ana uwezo wa kuchukua pointi 3 au kuingia hatua makundi au kuingia robo finali ama finali. Hivyo ndio wanaangalia. Wakiangalia mechi hizi za karibuni kwenye hii michuano ambayo nimeingia mimi kwenye hatua ya makundi kwenye klabu bingwa, wanaona nimempiga mtu mara ya kwanza mbili, yule nani alikuwa anaitwa Djibouti, nikampiga nyumbani kwake Asas yule, nikampiga mbili kule. Alipokuja Chamazi nikamlamba 5. Tukaja kwenye mechi ya kimataifa hiyo hiyo tukiwa Rwanda, nikiwa mimi mgeni, nimemlamba mtu mbili pale, wale wanajiita El Merreikh, nimemlamba mbili pale. Nikija hapa Chamazi nimemlamba moja. Kwa hiyo mimi sikuingia kikanuni, lakini wakiangalia mtoto wa Mudi kwenye mechi ya kwanza amecheza, wametoka 2-2 na nani wale wanani Wanyasa wale 2-2 kule, wamekuja hapa 1-1. Kwa wakajikuta wale Asasi wana nani wale Wanyasa wale wakajikuta wanatolewa nje kwa njia ya kanuni kwamba mtoto wa Mudi alifanyaje, nani yule Asasi nani wale nani Painamo aliruhusu goli nyingi kule kwake. Kwa sasa wakivuta hivi vyote kwamba hao wameingia kwa kikanuni na Yanga kaingia kwa njia ya kawaida, kwamba Yanga kamtupa mbali. Ukija kwenye mechi ya kimataifa, Mwarabu huyu kashindikanika akiwa nyumbani kwake, amenifunga mimi moja hapa. Tulivyokwenda kule kwake kwenye mechi ya fainali kwenye kombe la shirikisho, nikamdufua pale pale nyumbani kwake. Kanuni ndio mimi nilonitoa, lakini nilimchapa pale pale nyumbani kwake. Kanuni kafanyaje? Ikanitoa kwamba hapa niliruhusu goli nyingi kule, nikamdufua, maana hapa tulitoka 2-1, alafu kule kwake nikaenda nikamdufua 1-0. Kwa hiyo mimi kanitoa kanuni kwamba nimeruhusu goli la nyumbani. Kwa hiyo sasa hawa watoto wa Mudi ukiwauliza wanakuambia wametoa vigezo gani? Sasa hivi ukija kwenye ligi yetu ya Tanzania tangia ianzishwe hakuna klabu ambayo ishawahi kurudi na nini wanaita medali. Hakuna klabu yoyote. Na ndio maana hata mama anakuambia timu ya kwanza kuvaa medali, kumvalishwa medali ni Yanga. Lakini watoto wa Mudi walichokivuna ndani ya nchi ni kitu gani? Kwa hiyo wanajaribu kufata nyezo za Yanga. Nasema huu mziki watausubiri sana. Na ndio maana hata kwenye shughuli ile ya Super Day tuliona mejezana hivi. Na ndio maana sasa hivi hata wao wanaposema tulikula kibudu, waulize katika hamasa yao sasa hivi. Jana walienda Vingunguti kule. Yaani wale wamejiongeza, wameenda Vingunguti Kiembe Mbuzi, tumeona wanapigilia mabandama na mapupu na figo kule. Kule Vingunguti Kiembe Mbuzi.
Mzee wa Utopolo, na maana kwamba Young Africans mnawaiga Simba au Simba wanaiga nini? Tukianza kwa upande wa jezi kwanza.
Kwanza kwenye swala la ujezi wale watoto naweza nikasema, unajua katika jezi wanasema kwamba kuna kuzindua na kuposti. Ni vitu viwili tofauti. Sasa sisi tumezindua, wao wameposti. Sijui tunaelewana sijui. Hebu angalia kwanza sisi tulivyoanza kuzindua zile jezi. Imeanza kama movie fulani hivi. Vijana wakiwa na wale wazungu wale, wazee wa mapilot. Goma limechukuliwa uwanja wa ndege, watu wameingia kwenye ndege. Sijui tunaelewana? Watu wameingia kwenye ndege, ndege imekwea imeenda kukaa kwenye anga zile wanaita international, wanaita Umoja Mataifa, Interpol. Kule wanahusika Interpol. Sijui tunaelewana? Unapozungumzia Interpol ni anga ya kimataifa ambako kule huruhusiwi kwenda na ndege ya umbambamba kule. Kwa hiyo mimi nikawa nasomeka na Umoja wa Mataifa, Putin, Interpol, na nikawa nasomeka kule. Mpaka akasema Yanga na Japan kuja kuangalia mle ndani kuna mzigo mle. Lakini haikujulikana ni mzigo gani. Ile ndege wakati inakwenda inaitafuta Zanzibar, ilivyofika katikati ya bahari ya Nungwi, vijana wakachupa kutoka kwenye ile ndege wakiwa na maparashuti wamevaa jezi za Golden Denif. Sasa unapozungumzia jezi ya Golden Denif, ina maana sisi Waswahili tunasema madhahabu matupu.
Humo na ambao wazungu wanaita golden nifu, watu wakawa wanateremka na zile ndege na maparashuti mpaka kwenye ile tua ya mama ile ikaa imeonekana pale wazi kabisa, mpaka Putin akasema hawa ndio mabingwa, wanastahili sifa hata kupewa hiyo tuzo.
Rais wa Urusi.
Rais wa Urusi unamjua wewe, Putin, kaagiza nasikia jezi 100 ziende nyumbani kwake. Rais wa Marekani Donald Trump kule kaagiza
Nani? Joe Biden, Joe Biden. Joe Biden.
sasa yule mstaafu ule kaagiza jezi 3,000, anasema naombeni zije kwangu, kwa sababu Yanga imeonekana kutoka anga ya kitaifa mpaka kuonekana kwenye level zile za Interpol.
Yule mstaafu.
Kwa hiyo ukiangalia sasa uzinduzi wa Yanga unaona kabisa hii hadhi ya Yanga, hawa watoto wa muda wanasubiri sana. Na ndio maana hata kwenye pande za sajili unaona wanasubiri sana, wanajikongoja. Sasa nikiangalia katika uzinduzi wao wala hawajazindua. Wale wamepost kwa sababu hata kuposti kwenyewe mimi nilikuwa nacheza chezea simu yangu jana hapo. Nashangaa naiona kwenye Facebook. Wameposti kwenye Facebook. Sasa haiwezekani mtu amezindulia jezi kwenye ndege, amepaa kwenye anga ya kimataifa international, wanaita Interpol, Umoja wa Mataifa. Alafu unakuja kuposti jezi zako wewe kwenye mtandao wa Facebook kweli? Alafu sasa basi nikasema okay, kama umeposti kwenye mtandao wa Facebook basi tuangalie labda mmepata mdhamini mwingine kama Yanga. Na hii si mzunguko msimu uliopita kwenye jezi za kimataifa Yanga walikuwa na haya, si ndio hivyo jamani?
Yeah.
Sasa wao tumemzoea Mudi yule yule Mo. Na kuja kuangalia kwenye logo ambao tuseme mdhamini amemweka mpya, naona amejaa mabango tu ya makopo ya juisi huku mo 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 mo. Yaani sasa wale watoto wamekuwa mo mpaka kibeba wakivaa ile jezi machupa na waelemea sasa mo mo mo. Sasa mimi nikizungumzia kwamba mo mo mo, unapata jibu kamili, unapata ng'ombe mo ng'ombe, unapata ng'ombe. Kwa hiyo wale sasa hivi ni mang'ombe. Si mo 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 mo. Huyu Mudi cha kubanga cha kubanga huyu anazidi kuwabebesha majezi makopo kwenye jezi zake. Sasa usije ukashangaa tena katokomea tena. Kwa hawa watoto wa Mudi, level za Yanga naweza nikasema watasubiri sana. Walipe pesa za watu ndio ongee na sisi. Sasa tuongee na watu wanaodaiwa kama vikoba bwana.
Walipe kwanza.
Walipe kwanza. Sisi mimi Yanga sidaiwi shehe. Mimi sasa hivi mchezaji sasa hivi ukimuuliza anakuambia kashalipiwa ada yake ya mwaka mzima. Kwa hiyo wanadaiwa wao tu kuleta kombe. Kuanzia kombe la ligi, Azam Federation au kombe la klabu bingwa. Wao wanadaiwa wachezaji. Lakini wachezaji hawaidai Yanga kwa sababu washapewa strike zao zote. Kwa hazi wanaokaa ni ushawahi kwenda kule Magogo nani kule Kigamboni, ushawahi kwenda kule? Yaani ukiingia mle unajisikia kama uko peponi. Yaani ukitaka kujua klabu kubwa, wewe angalia kwanza hata uzinduzi wa jezi. Unaona hii timu ina hadhi ya kimataifa. Kwa hiyo waambieni watoto wa Mudi wakitaka kuongea na sisi kuanzia sasa hivi, waambieni wakalipe pesa za watu. Sio tuongee na watu wanaodaiwa.
Walipe kwanza ndio watafute.
Kwa sababu unajua ukiongea na mwizi na wewe mwenyewe utakuwa mwizi. Ukiongea na mtu anadaiwa na utakuwa mdaiwa. Kwa hiyo sasa hivi kwanza sasa hivi watoto wa Mudi, mimi sio level zake, waambieni wakalipe pesa za watu. Ndio waje waongee na sisi. Sio tuongee na watu wanaodaiwa. Kwa hiyo sasa watoto wa Mudi unajua wanasema kwamba timu ndogo hata mambo wanayofanya ni madogo. Unajua wale watoto mpaka sasa hivi ukienda hata kwenye ukurasa zao tumeona viingilio wamevishusha. Kwa hiyo sasa unaangalia kabisa hivi yule sasa hivi alionenepa mpaka kichwa yule. Mnamuita nani nyinyi? Yule nani Makonde yule?
Nani?
Nani yule? Nani yule alionenepa mpaka kichwa yule? Nani? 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 Huyu mchezaji wa Kimakonde alikuja
Luis Jose Miquissone.
Miki ana jina jepesi kama mgogo bwana. Sasa hivi anatembea kama bata mzinga. Na ndio maana siku ile hata alipotolewa yule nani yule wanamuita mkandaji yule. Unaona alivyoingia yeye, yani pale sasa umemtoa kuku kaingiza bata. Biashara ikawa imeshafia pale. Sasa unaona ni jinsi gani kwamba hivi ukamwangalie yule mkandaji wanamuita nani? Wanamuita Dennis, ana jina jepesi kama mgogo.
Kibu D. Kibu D mkandaji.
Kwa shilingi 10,000? Never. Ndio maana mashabiki wakasema hatuji. Na kweli ukiangalia kwenye akaunti yao, mashabiki wana comment wanasema hatuji. Sasa hivi shilingi 10,000 uende ukamwangalie huyo Makonde huyo, uende ukamwangalie kwa shilingi 10,000. Mashabiki wamejibu wanasema hatuji. Njoo tusimame hapa, njoo tusimame hapa.
Tuishie hapa hapa mwanangu.
Hapa.